Tunaendelea na vile vipindi vyetu vya Sabasaba na PPR. Leo tunatembelea banda lote la VETA mwanzo hadi mwisho. Na VETA au Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA ni moja ya taasisi ambazo zimeleta banda kubwa sana kwenye maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Wapenzi watazamaji, uzuri wa mafunzo ya VETA, hamna mwanamke wala mwanaume. Watanzania katika malezi yetu ya kiasili tumeshalelewa katika malezi kwamba kazi za wanawake ni jikoni, a woman's place is at the kitchen, kazi za nyumbani, kazi za kufagia fagia, mapambo, urembo. Alafu kazi ngumu ngumu za ufundi zilikuwa zinasema kwamba hizi ni kazi za kiume. Hapa mbele yangu nina huyu dada, tena ni bidada mrembo, anashika mashine. Dada, unaitwa nani? Tutambulishe kidogo jina, alafu tuambiwe kama mtoto wa kike unawezaje kufanya kazi kama za kiume hizi za maufundi ufundi wa mashine.
Kwa majina naitwa Lightness Doto Gumadi, ni mwanafunzi wa VETA Shinyanga. Nipo mwaka wa pili. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa maonesho kuhusu uongezaji thamani madini vito. Hizi kazi zinaonekana ni za watoto wa kiume tu ambao wanafaa kujifunza, lakini hata sisi watoto wa kike inapaswa tujifunze vitu hivi na tuendelee kupewa kipaumbele kwa ajili ya kujifunza. Nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha wadada wengine ambao wamekaa nyumbani wakiamini kwamba hizi kazi wanafanya tu watoto wa kiume, lakini hata sisi watoto wa kike inabidi tupewe mafunzo na tupewe ubunifu kama huu wa kukata na kung'alisha madini vito. Karibuni sana VETA Shinyanga. Asanteni.
Kwa majina naitwa Bahati Malemi Masakula, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 toka chuo cha VETA Dakawa. Nimemaliza muhula huu 2024 mwezi wa 6 tarehe 28. Hapa nipo nazalisha bidhaa mbalimbali. Moja ya bidhaa ambayo nimeibuni, nimetengeneza, nimeweza kutengeneza jinsi ya kujifunza ile gadi, kuzuia gadi kwa ajili ya wafundi ambao wakipata ajali, wafundi pikipiki, ili isiweze kuwaumiza. Moja ya kitu ambacho nimekibuni ni hiki hapa mnachoniona mbele yenu, natengeneza, nimezalisha hii product. Mwisho wa siku napata product ambayo imekamilika. Kwa hiyo nitaenda kuwaonyesha jinsi tunavyoanza kushona. Labda kitu kabla ya kuanza kushona kuna kifaa nitakiweka ili nijaribu niweke material ambayo nitaiweka hapa, nitaanza kushona. Nikishamaliza kushona ni material ambayo nitakuwa najaribishia. Mwisho wa siku nitapata ambayo iko level. Kwa hiyo mwisho wa siku nitaanza kushona kitu ambacho. Kwa hiyo nitajaribu, nitashona. Kwa mwisho wa siku nikishajiridhisha kwamba material yangu ina uwezo wa kushona zile stitch nyuzi ambazo ziko flexible, kwa hiyo nitaweka material hii, nitaanza kuishona. Kwa hiyo nikishona, mwisho wa siku ninakuja nikimaliza, nikitoka hapa nitaunganisha kitu ambacho kinaitwa gadi. Nitaunganisha vipande vipande hivi vyote. Kwa mfano nishaitengeneza hii, nishakata kila kitu, nimekata, nimekamilisha. Kwa mwisho wa siku nitatengeneza kitu ambacho kinaitwa gadi kwa ajili ya kujikinga na watu ambao wanaendesha pikipiki. Lakini pia hapa mbele yetu kuna kitu kinaitwa wallet. Hii nimefanya ubunifu wa kuunda wallet. Zipo wallet mbalimbali. Moja ya wallet ambayo nimebuni ni wallet ya namna hii. Kwa hiyo hii pia baada ya kumaliza kuzitengeneza, kubuni, nimekata sample, aina ya sample fulani ndio hii hapa niliyoiweka hapa. Mwisho wa siku nitaipeleka pia kwenye mashine, mashine inashona. Baada ya kumaliza kushona nitaitengeneza, nitaunda. Kwa hiyo baada ya kuunda inatokea muundo kama huu. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa nakamilisha product ambayo iliyoko nzuri zaidi. Haya mafunzo nimeweza kupewa na mwalimu pamoja na walimu wenzangu. Mwalimu aliyekuwa ananiongoza haya mafunzo alikuwa anaitwa Mwalimu Hamidu ambaye niko naye hapa, ndo aliyenipa ujuzi na skills ya kutosha kwenye haya mafunzo.
Kwa jina naitwa Hamidu Shaban, mwalimu wa bidhaa za ngozi kutoka chuo cha VETA Morogoro Dakawa. Nimekuja katika banda hili la VETA ili kuwaeleza Watanzania kwamba chuo hiki cha Mamlaka ya Ufundi Stadi VETA kinatoa mafunzo mbalimbali ikiwemo bidhaa za ngozi, ambapo mimi ndipo ninapofundisha. Na hapa chini mnapoona hapa ama hapa mnavyoona mezani kwangu hapa kuna bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa wanafunzi na walimu, kwa maana kwamba ni ubunifu wa bidhaa hizi za ngozi. Pia nipende kusema kwamba kwa Watanzania Tuwe na tabia ya kufikiria, kujifunza, kuwa na ujuzi ili tuweze kujiajiri wenyewe, ili tuweze kupunguza hali ngumu ya maisha katika nchi yetu. Na tukifanya hivyo, wanapokuja wawekezaji watatukuta sisi Watanzania tuna ujuzi tayari kuliko wao wakifika hapa kuwekeza na kuchukua ndugu zao tena kutoka nchini mwao kuja kufanya kazi katika nchi yetu. Kwa hivyo sasa, Watanzania ninawashauri tujikite kwenye kujifunza mafunzo ya ufundi stadi ili yaweze kutusaidia katika familia zetu. Bidhaa za ngozi ziko hapa, ngozi zinapatikana nchini, malighafi tunayo ya kutosha. Karibuni Watanzania, tujifunze ili tujikwamue katika maisha yetu. Asante.
Majina naitwa Luisa Regnald Kombe, natokea VETA Moshi katika fani ya civil drafting ama wasanifu majengo. Sisi tunafanya uchoraji wa ramani ambazo ni kama hizi zinazoonekana mbele yetu. Tunazalisha michoro mbalimbali ama michoro tofauti tofauti, lakini pia tunatengeneza 3D ambazo zinasaidia kumuonyesha mtu namna jengo lake likiisha litaonekana vipi. Pia tunafanya estimate kwa ajili ya miradi yetu, gharama za ujenzi ambazo zitatumika mpaka jengo kukamilika. Kubwa zaidi ni kutoa mafunzo juu ya elimu hii ya uchoraji, ambayo kwa sisi tunawapokea wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 wawe na cheti cha form 4, haijalishi amesoma arts, amesoma science au amesoma business, hilo hatuangalii. Lakini pia hatuangalii mwanafunzi ana umri gani, awe na umri wowote ule, kikubwa tu awe amehitimu kidato cha 4. Na kozi zetu hizi zinapatikana Dodoma, Dar es Salaam pamoja na Moshi. Na hizi modo mnazoziona mbele yenu ni sample baadhi ya michoro ambayo tuko nayo mbele yetu hapa. Tukianzia mchoro huu hapa, ramani yake ni hii inayoonekana hapa. Tulianza kuichora kwa mikono, tukafanya tracing. Baada ya hapo tukachora kwenye kompyuta kwa kutumia programu inayoitwa AutoCAD ambayo michoro yake ni hii hapa, na mwishoni tukafanya estimate cost for production house ambayo yenyewe tunakuja kuangalia mpaka hii nyumba ikamilike inahitaji gharama ya milioni 60 kwa ujenzi wa Moshi mpaka kukamilika. Lakini ukija kwenye nyumba kama hii hapa, kwanza eneo lake lina slope, kwa nyuma huku kuna slope ambayo yenyewe kulingana na eneo la mteja lilivyokuwa litugharimu kuwa na basement. Michoro yake ni hii hapa, tuna basement, tuna ground floor ambayo ni hii hapa, then tuna first floor, the last tuna roof yake hii hapa. Ukija kwenye 3D yake michoro yake ni hii hapa. Lakini estimate cost for production house yenyewe mpaka kukamilika hii nyumba yote jumla inahitaji milioni 183 kwa ujenzi wa Moshi.
Mimi naitwa Ali Idi Isa, ni mwalimu kutoka Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma Dar es Salaam. Nafundisha fani ya maabara. Fani ya maabara inatolewa na VETA kwenye vyuo vinne. Tuna chuo cha VETA Dar es Salaam, chuo cha VETA Pwani, chuo cha VETA Manyara pamoja na Mtwara. Na kwenye fani hii ya maabara tunalenga hasa au malengo mahususi ya hii fani ya maabara ni kumjengea uwezo, kumwandaa muhitimu kuja kuwa mtaalamu katika upimaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ili ziweze kutumika kwenye jamii. Lakini vile mafunzo haya ya maabara yanatolewa kwa tuna miundo miwili, tuna short course pamoja na long course. Kwa maana kwamba tuna course za muda mrefu na course za muda mfupi. Sasa tunamwandaa vile vile mwanafunzi kuja kuwa mbunifu wa utengenezaji au wa bidhaa mbalimbali. Kwa maana kwamba ataangalia jamii inakumbana na matatizo gani, lakini vile vile yeye itabidi atafute ufumbuzi kwa ajili ya kutatua hayo matatizo. Na moja ya bidhaa ambazo tunazalisha kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa upande wa kilimo tuna bidhaa ambazo tumetengeneza kwa ajili ya kupunguza zile athari au matumizi ya dawa za kemikali, mbolea za kemikali, kwa sababu zimekuwa zikiathiri mazingira, lakini vile vile kudhoofisha udongo. Moja kwa moja tumeweza kubuni ama kutengeneza dawa ambayo inaitwa Organic Booster, Laboratory Organic Booster, kwa ajili ya kuweza kurutubisha mimea mbalimbali iweze kukua vizuri. Kwa hiyo hii booster tulenga hasa kwenda kupunguza au kuwaambia wakulima sasa wapunguze matumizi ya booster za kemikali ili waweze kukuza mazao yao ya kutosha kwa kutumia booster ambazo ni za organic. Vile vile tunawaandaa wanafunzi kuja kufanya kazi sehemu mbalimbali. Tuna maabara za mkemia mkuu, maabara za TBS, maabara za bandari, maabara za viwandani na sehemu zingine nyingi kama tafiti za kilimo, tafiti za viwanda, tafiti za wanyamapori. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kwa ujumla waje VETA, waje wajifunze, waweze kupata ujuzi ili kusudi uweze kuwasaidia kwenye maisha yao, lakini vile vile kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini kuongeza uchumi wa nchi kwa ujumla. Karibuni sana.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Mariko, natokea chuo cha VETA Kagera. Kwa hapa nimekuja kuonyesha fani ya uchoraji na upakaji rangi wa nyumba. Ndio hivi tunajifunza chuoni, tunajifunza jinsi ya kupaka rangi nyumba na uchoraji wa mapambo ya ndani. Pia hapa tumekuja na picha baadhi tumezichora, pia zingine tunaendelea kuzichora hapa hapa. Kama hii hapa, hii picha tumechora hapa kutumia penseli tu. Tunatumia penseli na za rangi. Za rangi ni za kubuni, lakini hizi unachukua picha unaanza kuichora hapa. Tunaona kwa mfano hapa nimejaribu kumchora Mama Samia. Hii hapa picha ya Majaliwa, Kassim Majaliwa, waziri wa nchi. Hii picha nimeichora kutumia penseli, kwa baadaye nikaiweka kwenye frame kama hivi. Ndio kama inavyoonekana hapa. Lakini hapa pia kuna picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Pia naye tumecholea kwa penseli. Kwa hiyo hiki ni kipaji unaweza ukazaliwa nacho au ukafundishwa kabisa kwenye mafunzo ya VETA.
Kwa majina naitwa Edward Masami Mtwale, ni mwalimu wa zana za kilimo na mitambo chuo cha VETA Manyara. Katika maonyesho ya 48 ya Sabasaba tumekuja na teknolojia ya kutengeneza udongo mzuri kwa ajili ya kuoteshea miche. Kwa mfano kilimo cha nyanya, mtu anahitaji kusia mbegu, anahitaji udongo mzuri. Maanake udongo wetu tunachanganya vitu ambavyo ni malighafi ambazo zinapatikana mazingira yetu. Tunakuwa na pumba za mpunga, tukishakuwa na pumba za mpunga, pia tunakuwa na udongo wa msituni, alafu pia tunakuwa na samadi ya ng'ombe. Tukizichanganya tunaziweka kwenye mtambo kwa ajili ya kuua bakteria ambao wana asili mmea au kula mbegu. Mbali na hapo pia tumekuja na teknolojia ya kuhifadhi mazao kwa kutumia kihenge. Lengo la kuja na hii teknolojia ni kujilinda dhidi ya sumkuvu, kwamba ukihifadhi mazao kwa kutumia kihenge utahifadhi mazao mengi na hayataliwa na wadudu na unyevunyevu hautakuwepo. Kwa hiyo sumkuvu haiwezi kushambulia mazao yako. Mbali na hapo pia tumekuja na teknolojia ya kumenya viazi. Hii ni teknolojia rahisi sana. Lengo la kuja na hii teknolojia ya kumenya viazi kwa kutumia mashine ndogo ya umeme ni kuwasaidia wajasiriamali hasa wauza chipsi waweze kumenya viazi kwa haraka zaidi kuliko kuwa na watu wengi ambao unakaa na unamenya kwa muda mrefu. Lakini kutumia mashine inatumia umeme na inatumia umeme wa nyumbani ambao ni single phase. Kwa hiyo inamenya kwa dakika moja kilo moja. Karibuni sana.
Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha kutembelea banda lote la VETA. Ndani ya banda la VETA pia kuna sehemu ya mambo ya fani ya mavazi, nguo na urembo, sekta ya nguo, mavazi na urembo. Kwenye hii sekta ya nguo, mavazi na urembo, hapa mwanzo kwanza kuna mama mwenyewe mrembo, lakini yuko kwenye fani ya mavazi. Hebu jitambulishe, alafu tueleze nini tunachokiona hapa mbele.
Asante, naitwa Elizabeth Justin Luongo, ni mwalimu kutoka chuo cha VETA Arusha katika fani ya ushonaji nguo. Kama dhana halisi inavyojieleza kushona, kama mnavyoona mbele yenu hapa, tuna mavazi ya aina mbalimbali. Tunafundisha kushona mavazi ya kike na ya kiume, lakini zaidi sana tunawajengea vijana wanaoingia VETA kwenye fani ya ushonaji kuwa na dhana halisi ya ubunifu na kuifanya nguo iwe na thamani zaidi. Tanzania tunasema ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Tukiwafundisha vijana wetu kufanya mavazi yenye ubunifu na yenye mandhari halisi ya Kitanzania kama haya, tutatoa vijana ambao wanafanya kazi nzuri, lakini vijana ambao watauzika katika nyanja zote, nje ya nchi na ndani ya nchi. Niwakaribishe wananchi wote kwa mwaka huu wa 2024 watembelee banda letu la VETA, waje wajionee kazi za ubunifu zinazofanywa na fani ya ushonaji katika kuwajenga Watanzania, na tuhakikishie Watanzania kwamba vijana wenu wako sehemu sahihi na wataendelea kuwa sahihi na watakubalika nje na nchi ya Tanzania, kwa sababu kazi tunazowafundisha ni kazi zenye umahiri kabisa. Karibuni sana.
Naitwa Faulata Mtalemwa, ni mwalimu kutoka VETA Songea. VETA inatoa mafunzo ya aina mbalimbali. Moja ya mafunzo ni fani ya ushonaji nguo na ubunifu wa mavazi. Tunawakaribisha wananchi wote kuwaleta vijana wao VETA, kwani VETA ni sehemu sahihi kwa kumwezesha kijana kupata ujuzi wake. Tanzania ni sehemu sahihi na salama kwa uwekezaji na biashara. VETA tupo kwa ajili ya kujenga uchumi katika nguvu kazi kwa kuandaa vijana mahiri wenye ujuzi mbalimbali hususa katika ushonaji nguo na ubunifu wa mavazi. Hivyo basi, wawekezaji watakapofika kujenga viwanda vya nguo, nguvu kazi ipo kutoka VETA. Na mafunzo yetu tunatoa kwa kozi fupi na kozi ndefu, na pia mafunzo yetu tunawapa misingi na zaidi ya yote tunawapa mbinu za ubunifu, kwa sababu tasnia ya ushonaji imekuwa sana katika ubunifu, hasa kwenye teknolojia ya nguo. Tunawakaribisha sana VETA.
Tunaendelea kutembelea banda hili la VETA na sasa niko upande huu wa ususi na urembo. Na cha ajabu katika ususi na urembo, nimefika mahali nakuta vitu kama vyakula vyakula. Yaani kwa macho yangu tu ya haraka haraka unaona kabisa kwamba hili ni papai, hizi ni parachichi, pale kuna nazi, hapa kuna mdalasini, kitunguu saumu, kitunguu, tango na vichupa chupa, unaweza kufikiri umeenda kwa mganga wa kienyeji. Dada, jitambulishe jina, tuambie hivi vinafanya nini katika idara hii ya ususi na urembo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Esther Elikana, napatikana pale VETA Shinyanga, ni mwanafunzi wa VETA Shinyanga. Mimi ni mwanafunzi wa ususi pamoja na urembo wa ngozi na nywele. Na vile vile VETA Shinyanga tunafundishwa masuala ya ubunifu na ujasiriamali. Ubunifu huu ni kwa kutumia vitu vya asili kama hivi mnavyoona, ambavyo amesema ni kama anaona matunda au vyakula, lakini ni vitu vya asili ambavyo tunatumia kutengeneza product kama hizi. Hizi product hapa tumekutengenezea steaming ya nywele ambayo tumetumia mdalasini na kitunguu swaumu. Hii ni steaming nzuri sana, maana steaming tunaita ni chakula cha nywele. Kwa hiyo nywele pia inabidi ipate virutubisho vyake ili iweze kukua vizuri, isikatike katike na ikue ikiwa na afya njema. Vile vile hapa kwenye parachichi na papai tumepata rosheni hii hapa, ni nzuri sana. Hii rosheni ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi, kufanya uwe na ngozi ambayo ni laini na ambayo haina upele upele. Pia hii losheni ni nzuri sana kama mnavyoiona hapa, ni nzuri mno, ni ya papai pamoja na parachichi. Ni losheni nzuri sana, ukipaka kwenye ngozi yako unakuwa na ngozi ambayo ni laini na pia inakuwa haina mapele mapele. Kwa mfano kama mimi hapa mnavyoniona nina alama nyeusi, lakini nimetumia hii losheni imenisaidia kuondoa hizi chunusi ambazo nilikuwa nazo, na pia inaendelea kunisaidia siku hadi siku.
Ukiangalia sura ya huyu dada unaona kabisa kwamba yuko natural, yani naturale. Labda dada, siri gani ya urembo sasa wewe mbona unaonekana natural kabisa, wakati wa dada mnapenda mng'aeng'ae, muwe weupe, mjipige color light kidogo na lightning screen?
Mimi siri kubwa kabisa, kwanza napenda ngozi yangu. Sipendi kubadilisha rangi ambayo Mungu amenipa, ila napenda nisaidie ile ngozi ibaki ikiwa laini, ikiwa ni nzuri, ikiwa haina machunusi chunusi. Kitu ambacho cha kwanza ambacho pia napenda kutumia ni hii limao ninapofika nyumbani, nimetoka kwenye mizunguko ya kila siku ama shughuli za kila siku. Ninapofika nyumbani wakati wa usiku nimemaliza kuoga, nachemsha maji ya moto, nachukua kitambaa kisafi, naweka kwenye yale maji, ninakamua vizuri, nafuta uso wangu. Nikishamaliza hapo, ninatia hii limao na ikatakata vipande vidogo vidogo, ninaweka tena kwenye maji ya uvuguvugu, ninaacha dakika 5, ninanawa vizuri uso wangu. Nikishamaliza kunawa uso wangu vizuri, ninachukua chungwa na menya hili ganda la nje, ninakamulia yale maji yake sehemu za usoni. Inasaidia kufungua vinyweleo ambavyo vimezibwa, kwa sababu sisi wanawake tumezoea ukipita hapa na pale, nimeng'aa uso wangu, ngoja niongeze poda. Kwa hiyo unazidi kufanya vile vinyweleo na vile vitundu kuziba. Kwa hiyo ninavyotumia hivi vinafanya vile vitundu viweze kuzibuliwa, na vinavyozibuliwa inatoa yale mafuta mafuta yanayokuwa yamegandia kwenye ngozi ambayo yanaweza yakasababisha mtu akapata chunusi. Lakini pia nikishamaliza kutumia hii, ninapotaka kulala ninapaka hii losheni ya parachichi pamoja na papai. Inanisaidia sana katika utunzaji wa ngozi yangu na kuisaidia ngozi yangu iwe katika hali nzuri na hainibadilishi rangi, nabaki kuwa na rangi yangu ambayo ni ya asili kabisa. Vile vile hapa tunafundishwa masuala mengi ambayo ni tofauti pamoja na ubunifu huu, lakini pia kuna masuala ya saluni, kunyoa, kusuka huku ndani.
Naitwa Mwalimu William Emmanuel Munuo. Niko hapa Sabasaba kwa kuelezea umma wa Tanzania shughuli tunazofanya kwenye chuo cha VETA Kihonda kwenye kufundisha madereva magari makubwa, mabasi na magari madogo.
Sabasaba mwaka huu tumekuja na ubunifu ambao tuliufanya kule chuoni wa kuwafundisha madereva sehemu zao za kazi, badala ya wao kuja kule chuoni, wale ambao wameajiriwa kwenye makampuni mbalimbali ya usafirishaji, tuna wafundisha kwenye maeneo yao ya kazi. Hii ni kampuni ya Blue Coast ambayo iko Dar es Salaam Kigamboni. Tumeweza kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Temeke kuweza kuwafundisha madereva 145 kwa mpango tunaofahamu kama Outreach Training Program. Ni mpango tulioubuni kwa ajili ya kuwafikia wateja kwenye maeneo yao ya kazi. Hapa tuna takwimu. Takwimu za makampuni ambayo tumeyafundisha ni mengi, lakini tumeweza kuwafikia madereva 5170, wanaume wakiwa ni 5019, wakina mama ni 151. Mpango huu umewezesha kampuni nyingi kuweza kuendelea na kazi ya usafirishaji, lakini hapo hapo wana madereva wake au hizo kampuni wanapata masomo au mafunzo.
Naitwa Theodora Kiungu, natokea VETA Dakawa Morogoro, ni mwalimu wa mafunzo ya ufugaji nyuki. Chuo chetu kinatoa mafunzo ya muda mfupi ambayo ni mwezi mmoja. Tunafundisha jinsi ya kuanza kuweka mizinga, kutega na kurina asali. Tunawafundisha vijana kwa wazee, tunawakaribisha watu wote waje wajiunge katika mafunzo ya ufugaji nyuki, maana kupitia ufugaji nyuki wataweza kujikwamua kiuchumi na wataweza kuendeleza biashara zao kwa kuuza mazao ya nyuki kama vile asali, nta na mishumaa hii hapa. Lakini katika maonesho ya Sabasaba hii tumeleta bidhaa tofauti. Tumeleta mzinga wa nyuki, tumeleta mashine ya kukamulia asali imetengenezwa pale pale chuoni kwetu. Lakini kuna hii nta. Nta ina matumizi tofauti sana. Ina matumizi ya kutengeneza mishumaa, ina matumizi ya kutengeneza vifaa hivi vinatumika kama mapambo au unaweza kuwekea sukari. Karibuni sana Watanzania, karibu banda la VETA.
Naitwa Patrick Ezekiel Patrick, ni muhitimu wa mafunzo ya ufundi stadi kutoka Chuo cha Ufundi VETA Dodoma, na hapa katika maonyesho haya tumekuja na bunifu mbalimbali, na kati ya hizo kuna mashine hii hapa kwa ajili ya kuweza kudhibiti magugu. Ukitumia hii blade unaweza kukata nyasi ngumu, lakini ukitumia hii unaweza kukata nyasi laini, na ukitumia hii jembe unaweza ukafunga kwenye mashine hii kwa ajili ya kufanyia palizi. Lakini kiujumla tumedesign mashine hii inatumia umeme wa jua, ambako itamsaidia mkulima kuweza kutumia cost kidogo, lakini kuweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa bila kuathiri mazingira. Haitoi moshi, haina kelele, lakini pia haihitaji utumie kitu chochote kwa ajili ya kuendesha, ambayo in terms of cost kwa moja kwa moja ni ina gharama nafuu. Na mashine hii pia ni mashine kwa ajili ya kuweza kukaangia nafaka tofauti tofauti. Ina uwezo kukaanga karanga, ina uwezo kukaanga korosho, mbegu za maboga, soya, mahindi yabisi pamoja na mbaazi. Inakaanga vizuri bila kuunguza kupitia kaka mtungi, lakini pia ina uwezo wa kutumia umeme kwa kiasi kidogo tofautisha na mashine zingine. Na pia tumewekea system kwa ajili ya kuweza ku maintain joto lililopo humu ndani. In case umejisahau mpishi, basi moja kwa moja mashine hii itajizima automatically na kufanya wewe mtumiaji uwe katika usalama, lakini pia mashine yako iwe katika usalama pia.
Naitwa George Nyahende, ni mhitimu wa VETA Oljoro Arusha. Hapa ni baada ya kuhitimu nilianza ubunifu kwa kuzingatia hata changamoto zinazokabili jamii. Hapa nimekuja na mashine ya kusaidia wagonjwa kupumua ambayo inaweza ikafanya kazi hata bila uwepo wa mitungi ya oxygen. Kwa hiyo inaweza kutumika mpaka vijijini, na pia inaweza ikafanya kwa kutumia umeme wa kawaida, pia umeme wa jua. Na pia hata manyu inaweza kufanya bila kutumia nishati yoyote, yani kwa mkono tu. Na pia hapa nina mashine ya kulelea watoto njiti. Baada ya kugundua kwamba kuna uhaba mkubwa, niliamua kutengeneza mashine kama hizi ambazo zitakapoingia zitatatua changamoto hizo, kwa sababu zile za kutoka nje zinauzwa ghali sana na matengenezo yake hapa Tanzania sio rahisi kupatikana. Kwa hiyo mashine iko kwenye mchakato wa kusajiliwa na mamlaka ya vifaa tiba. Utofauti wake na mashine za nje ni kwamba mahitaji yote ya mtoto njiti yanapatikana hapa. Kwa mfano hii ina mizani tofauti na zile ambayo inabidi mtoto atolewe akapimwa uzito. Hapa uzito wake anapimwa hapo hapo. Mashine hii pia ina mionzi ya phototherapy kwa ajili ya kumtibu mtoto mwenye homa ngozi ya kuwa njano.
Mashine hii pia ina mashine yake ya oxygen kama mnavyoona hapo, ambapo itamsaidia mtoto kupata oxygen. Kwa hiyo hata kama itapelekwa kwenye zahanati za vijijini, hawatahitaji vitu zaidi kama mizani, phototherapy machine au mashine ya oxygen. Na kwa sababu ni ya Kitanzania, kwanza gharama itakuwa nafuu na pia matengenezo yake yatakuwa hapa hapa. Kwa hiyo hakutakuwa na ile kwamba mashine zote zimeharibika, matengenezo yameshindikana.
VETA inaendelea na mambo ya usasa na tuko sasa mambo ya ufundi simu na mambo ya kidigitali. Hapa mnaweza mkaona mfumo unaitwa CCTV cameras. Hizo ni kamera mnaoziona hapo na mifumo ya kamera, na humu ndani, hata ndani ya banda, kila mahali banda la VETA utakakopita kuna kamera na unaonekana. Na hapa sasa kuna upande wa ufundi simu, hapa ndio mnaweza mkaona na hii simu hapa, do Sony Xperia, kuna kitu inafanywa sijajua ni nini, manake hapa moto. Dada atajitambulisha jina, na kwanza ni mtoto wa kike kuwa fundi simu, watu hawajazoea kuona. Dada jitambulishe jina, wewe ni mtoto wa kike mrembo mzuri, umeingiaje kwenye mambo ya ufundi, tena ufundi wa simu?
Naitwa Eunice Kavishe, ni mhitimu wa mafunzo ya ufundi simu kupitia VETA Kipawa. Mimi nimejifunza ufundi simu, lakini nimeona kwamba kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana kwa sababu kwa maisha tulionao sasa hivi ya teknolojia, hatuamini kwamba mwanamke au mwanaume peke yake ndo ana uwezo wa kufanya kitu gani. Kwa maana hiyo, mimi nimeona kwenye ufundi simu kwa sababu kila unapotembea kwenye watu 10, kila mmoja ana simu. Kwa maana hiyo, simu ni marketing. Na kwangu mimi inanisaidia kuendeleza maisha yangu na imenifungulia dunia. Lakini niko hapa kwa ajili ya mamlaka ya VETA. Wamenileta hapa kuonesha kwamba baada ya mafunzo mtu ana uwezo wa kufanya vitu gani. Kwanza, huwezi kusoma ufundi simu ukaenda kuomba ajira. Zaidi sana lazima ukitoka utajiajiri mwenyewe na utaweza kufanya shughuli zako za kawaida. Ukiangalia mtaani kuna watu wengi sana wana vyeti lakini hawana vitu vya kufanya. Kwa hiyo nawasihi vijana tutafute ujuzi. Ukizunguka humu ndani kuna CCTV kamera hapa ambapo ni kozi ya mwezi mmoja tu, mtu ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe na kuacha kuwa tegemezi kwenye familia. Pia nawasihi wanawake waweze kujifunza kozi mbalimbali. Utaangalia kwamba kwenye moyo wako unahitaji kufanya nini na kwa muda mfupi. Karibuni sana. Mimi kwa sasa hivi nimejiajiri na mimi pia nimeajiri na biashara yangu nafanya Kariakoo, napatikana mtaa wa Agrey. Namba zangu za simu ni 0694 063 311. Nawaomba, mimi ni kama wakala wenu wanadada, nimeona kwenye hii kozi wanawake ni wachache sana. Kwa yoyote anayehitaji kujiunga na mafunzo ya ufundi simu, CCTV kamera, naomba mnione, nitawawasilisha na mtaweza kupata mafunzo. Asanteni.
Jina langu naitwa Nestori Agricola. Katika maonesho haya ya Sabasaba mwaka huu tumekuja na mashine ambayo inaweza kumsaidia mjasiriamali kuweza kupata fursa mbalimbali kutokana na mashine hii. Kutokana na mashine hii, mjasiriamali anaweza kupata malighafi kwa ajili ya kusindika bidhaa za nyanya kama hizi na bidhaa nyingine zinazotokana na matunda ya mboga mboga. Na pia kupitia mashine hii, mjasiriamali anaweza kupata mbegu ambazo zinapatikana baada ya kutumia mashine hii. Kwa kutumia mashine hii, mjasiriamali ataweza kupata mbegu za mazao hapa, ataweza kupata maganda yake hapa, na ataweza kupata juisi au rojorojo wa tunda hapa. Mashine hii inahusika katika utenganishaji wa mbegu za nyanya, tikiti maji, bilinganya na maboga pamoja na tango. Kupitia mashine hii, unaposaga nyanya utapata mbegu ambayo sampo yake ni hii hapa, ambayo ni faida sana kwa mkulima, ataweza kupanda tena shambani, na hiyo itakuwa imeondoa changamoto ya upatikanaji wa mbegu bora na mbegu ambayo inapatikana kwa urahisi. Lakini kupitia mashine hii, mjasiriamali ataweza kupata urojo pamoja na maganda ambayo ataweza kumsaidia kusindika bidhaa hizi kama tomato paste, tomato ketchup pamoja na chili sauce, Na tomato sauce.
Majina anaitwa Cecilia Paul Martin, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Hotel kilichopo Njiro, Arusha. Chuo chetu kimejikita zaidi kwenye masuala ya hospitality and tourism. Chuo chetu kina fani tofauti tofauti, kuna fani ya tour guiding, front office, housekeeping, food and beverage, mambo ya culinary arts, watu wa kupika. Na chuo chetu kina hoteli hapo hapo ya mafunzo, na pia chuo kinatoa level za certificate na diploma miaka 2, pia na short course. Na kwenye masuala ya hoteli yetu tunatoa huduma tofauti tofauti ya vyumba, conference, vyakula, vinywaji na kadhalika. Na tuna opportunity kubwa sana ya kupata kazi katika industry yetu ya hospitality na tourism. Karibuni sana.